Na sasa tuelekee mkoani Morogoro ambako nilikudokeza kuwa leo zoezi la kura za maoni limeanza kwa Chama cha Mapinduzi, ambapo wananchi wamechagua wale ambao wanahisi wanafaa kuwafanyia kuwatekelezea shida zao na mahitaji yao katika bunge ama kwa nafasi ya udiwani. Zoezi la upigaji kura za maoni kupitia Chama cha Mapinduzi ili kupata wagombea wa udiwani na ubunge kupitia chama hicho limefanyika kwa amani na utulivu kwa majimbo yote 11 mkoani Morogoro. Kwa mujibu wa katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Morogoro, Rogers Lamoli, katika ngazi ya ubunge pekee jumla ya wagombea 101 wamejitokeza kuwania nafasi hiyo katika majimbo hayo. Kasilda Mgeni Mulimila kutoka Morogoro amepita maeneo mbalimbali na kushuhudia mambo yalivyo, na hapa anatujuza zaidi.
Vituo vingi katika manispaa ya Morogoro, wanachama wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wagombea wamejitokeza kupiga kura za maoni ili kupata mgombea wa udiwani pamoja na mbunge. Wanatoa maoni yao juu ya mchakato.
Kwa sababu ya kupata mbunge na diwani.
Tumejipanga vizuri na imani kabisa mambo mengine yataenda sawa sawa.
Kweli mwamko ni mkubwa leo, wanachama wengi wamejitokeza asubuhi kuja kupiga kura kwa ajili ya kupata wagombea wao wa nafasi ya udiwani na ubunge.
Na hapa ninakutana na mgombea wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Morogoro mjini, Azizi Abudi, ambaye anatetea nafasi yake. Anasema amefurahia zoezi, ni funzo kwa vyama vingine ambavyo vimeanzishwa hapa nchini.
Siku zote Chama cha Mapinduzi ndio mwalimu mwenyewe. Hata upinzani wenyewe kila anayetoka anatoka CCM ndo anaenda upinzani.
Tunaenda vizuri, hakuna hata matatizo.
Kwanza ninakubali demokrasia, kila mtu ana uhuru. Unaweza ukawa chama hiki ukahama ukaenda chama hiki.
Tuko kituo cha Madizini kata ya Boma. Hapa pia tunakutana na wapiga kura za maoni kupitia Chama cha Mapinduzi ili waweze kupata madiwani pamoja na mbunge. Na hapa ninakutana na meya wa manispaa ya Morogoro ambaye anatetea nafasi yake ya udiwani. Habari za leo?
Nzuri.
Naona umetoka kupiga kura.
Ni kweli kabisa.
Hebu niambie, umelionaje zoezi hili?
Zoezi kwa kweli linaenda vizuri na wananchi wana mwamko, wamewahi sana katika kituo hiki tangu saa 2 asubuhi, na unajionea sasa hivi sasa wanatokea mmoja mmoja, kwa sababu wengi wameshakuja, wamehakikiwa, wameshapiga kura na wanaendelea na shughuli nyingine.
Katibu Lumuli anasema kuwa matokeo ya upigaji kura za maoni katika maeneo yote hapa mkoani Morogoro yanatarajia kutangazwa wakati wowote hivi leo. Kutoka Morogoro, Kasilda Mgeni Mlimila, Star TV.